Mimi brother, uhalisia wangu kwetu walishatoka watu walikuwa ni watawala pale Zanzibar kwenye familia yangu. Mtawala mmoja ambaye ametawala Zanzibar mpaka Kilwa ndio ametoka kwenye familia yangu kabisa.
Okay.
Alikuwa anaitwa Hassan Ali.
Hassan Ali.
Watu wa historia labda wakitaka hivi sasa tuwasaidie waanze kufuatilia chimbuko la huyo mtu. Ndio kwetu mimi. Mimi naitwa Ali Ramadhani Ali Ramadhani Ali Ramadhani bin Ali Hassan Ali. Na ukitaka kuamini naweza nikachukua simu sasa nikampigia simu babangu afu niambie baba, naomba hapa huko kwenye interview sema jina langu mimi hapa mpaka mwisho. Ngoja nichukue simu.
Mpaka mwisho.
Tulia.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shikamoo baba.
Marhaba, salama.
Salama. Hapa niko na interview nafanya na mtu.
Aha.
Niko nahitaji jina langu mimi uhalisia mpaka mwisho lilipoishia.
Ni
Mimi hapa mimi.
mimi naitwa Ramadhani Ali Ramadhani Ali Hassan.
Aha.
Ramadhani Ali Ramadhani Ali Hassan.
Hassan. Sasa jamaa nataka kumjua Hassan Ali.
Hassan Ali alikuwa ni ndugu zake akina Ali mkubwa na Ali mdogo, walikuwa watawala katika sehemu za huko kusini, kuanzia Dunga huko kwenda mpaka Unguja Ukuu huko wapi mpaka Mapinduzi. Wao walikuwa wamemwachia mfalme katika kutawala mjini huku, ndo alomkaribisha, alafu wao wakenda wakahamia wakachukua utawala kule Dunga.
Haya basi sawa.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo babangu mimi anaitwa Ramadhani Ali, Ramadhani Ali, Ramadhani Ali bin Hassan Ali. Kwa hiyo huyu Hassan Ali ndo aliwakaribisha pia kina Saidi Suwedi Zanzibar, mtawala wale Waarabu kuja pale.
Jina refu sana.
Kwa hiyo ni watu ambao wanatoka kwenye familia yangu.
Okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo huo ndio uhalisia, na ndio maana mimi kujiita Bey, sijiiti Bey kwa sababu Bey anakuwa ni kiongozi ambaye yupo katika utawala wa kisultani.
Sultani.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo pia nilichagua ile jina kwa sababu ndio uhalisia wangu. Siwezi kujiita chifu. Unajiita chifu halafu huna uhalisia wa chifu.
Ilichukua muda gani kubadilisha jina lako hadi ukajiita Bey?
Haikuchukua muda, nilitafakari tu kwa kina, nikakaa, nikaona hebu ngojea nifanye, okay, nabadilisha jina, nita jina gani? Nikae pale pale, watu wameniita King of Mduara. Sitaki kuwa king pia kwenye Bongo Flava, no. Hebu acha nitumie jina hili Bey kwa sababu familia yangu ndio natoka kwenye familia hiyo. Sijui umeelewa? Sasa nikachukua jina kama ni mtu ambaye nitaikuza pia familia. Kwa hiyo katika kuandika biography, sawa, itakuja kuwa nilipobadilisha jina ni kwa sababu gani? Kwa hiyo nitatengeneza history. Umeona? Bobo alishasema, kwa unataka kujua, angalia historia yako, utajua wewe umetoka wapi. Historia ndio inamlinda mtu kwenye kila kitu. Na ndio maana hata katika muziki wa Bongo Flava tunapotaka kufanya, si hatuangalii historia yetu. Tunahisi kama kufanya ngoma labda zitakuwa zina mazingira ya kizungu kama ni shida. Kwani si hajatawaliwa na Wajerumani?
Mtawaliwa.
Sasa kuchanganya vitu vya Kitanzania na vya kizungu shida nini? Haipo. Kupiga vitu ambavyo vina ala mfano vya Kiarabu sio shida. Si tumetawaliwa nao. Hakuna hamna Mtanzania ambaye azungumzi Kiarabu. Cha kwanza hicho mjue.
Okay.
Wewe hujazungumza Kiarabu? Hujui, wewe hujui Kiarabu?
Najua.
Kwa neno asante ni nini? Si Kiarabu? Tafadhali ni nini? Si Kiarabu? Si ndio ushazungumza? Sasa unataka uzungumze mara ngapi?
Kwa tayari tushazungumza.
Ndio Kiswahili jinsi kilivyo, kina maneno mengi, mengine ya Kihindi. Chai ni neno la Kihindi, meza ni neno la Kihindi, pesa ni neno la Kihindi, Waarabu wanasema beza. Sokoni ni Kiarabu. Sokoni ni Kiarabu.
Watu walikuwa hawajui tu kwamba wanazungumza Kiarabu.
Watu ni vile kwa sababu watu hawafuatilii, hawajui kwamba hapa wanazungumza lugha, lakini Kiarabu kimo, mna Kiingereza. Kuna mnyama hapa ana neno la anatumika kwa maneno ya lugha mbili. Tu namba mbili, alafu mbili. Tu si huwa mbili. Na tumbili wewe humjui.
Bei bwana.
Ni vitu vidogo tu vya kukaa tu ukajiongeza. Ni sasa na vile watu wanavyofikiria Dar es Salaam ni kama ipo moja tu duniani. Watu wasijidanganye, hata Brunei kuna Dar es Salaam. Dar es Salaam ni maskani. Hapa asili yake sio Dar es Salaam, asili yake ni Daru Salaam.
Dar es Salaam.
Nyumba ya amani. Tanzania ndiyo nyumba ya amani.
Okay.
Na ndio ilijengwa pale kwenye ofisi ya waziri mkuu pale, ndio nyumba ya kwanza kujengwa iliyoitwa Dar es Salaam. Palikuwa pakiitwa Mzizima hapa. Na Mzizima alikuwa anaitwa na Wapogoro kipindi hicho. Mzizima maana yake pori linalotisha. Kwa hiyo baadaye Waarabu wakasema tubadilishe, tusipaite hivyo, pakabadilishwa jina.
Oh. Okay.
Kwa hiyo hata hii story watu wanazungumza, Waarabu bana ametesa watu. Waarabu sawa walitesa watu, lakini sio wote. Haya, tufanye mfano mdogo. Sisi hapa ni Wazanzibari, sawa, nyumbani kwetu Zanzibar. Lakini pia watu wa Bukoba tunaweza tukasema ni ndugu zetu, watani wetu, lakini watu wa Iringa pia ndugu zetu, tumeshirikiana nao kwa sababu kuna mtu alikuwa anaitwa Tip Tip, Salim Tip Tip, alienda pale kukutana na Abdalla Mkwawa namna ya kuwaondosha Wajerumani, akatoka akaenda akaanzisha ule mji Tabora. Walikuwa kuna Fundikira, na yeye akaenda pale Tabora mjini, akaanza kuanzisha na pia mji Tip Tip, Salim Tip Tip Zanzibar. Nyumba yao ndio imefanya sasa hivi unapotolewa vyeti vya kuzaliwa watu. Ni history, lakini matokeo ya Zanzibar. Sijui umeelewa?
Okay.
Sasa ni vitu ambavyo watu
Nakumbuka Mkwawa aliweza kuwapiga kabisa Wajerumani. Ni kwamba kuna siri ilitoka kwa huyu jamaa. Sasa Mtiptipu.
walikuwa wanawaondosha Wajerumani. Sio sababu ile vita ya Majimaji, sio vita ya Majimaji. Ni story ambayo tu kihistoria tunatengeneza, lakini kiuhalisia tukiamua kuzungumza kwamba walifikia wakati machifu waliona Wajerumani inabidi waondoke. Walichokifanya Wajerumani, walikuwa wana machawa ndani ya machifu, kwao wakawa wanafitinisha wenyewe kwa wenyewe, wanatia ujinga ili waweze kuwatawala.
Wenyewe kwa wenyewe. Kwamba chifu wa mkoa huu
Hebu jiulize, walichukua kichwa cha Abdalla Mkwawa, wao kilikuwa cha kazi gani? Na wao tungakata vichwa vyao vingekuwa hapa, wangekubali?
hamna.
Sisi tumetawala na Wajerumani, lakini kwenda Ujerumani kuomba visa sisi tunapata shida. Na tuna haki kwamba wao wametutia upumbavu, watulipe na watusomeshe. Wangetuacha wenyewe tungekwenda sisi wenyewe. Mbona haiko hivyo?
Potezea muda.
Na rafiki yangu Mjerumani anasema mimi nashangaa kweli, hawa watu wamewatawala nyinyi, akina John Rupia wamewatawala nyinyi, lakini hatuoni nyinyi. Mbona Ufaransa walikuwa wanachukua watu kama wa Kongo, sijui Senegal wapi, mbona walikuwa wanakwenda vizuri tu na hapo, kwa sababu si wamewatawala. Uingereza inailipa Marekani kwa sababu imewatawala. Na watu wote, kwa nini sisi wasitulipe? Kwa nini sisi ule upumbavu waliotutia wazee wetu wasitulipe sasa hivi elimu? Lakini sasa mkuta pengine tumetawala na wazungu ambao hawana maana. Kwa sababu sijaona mimi kitu cha maana cha Mjerumani hapa. Kaacha nini? Reli.
Hajaacha chochote.
Ya reli. Wafanyakazi wenyewe mpaka
Tumalizie hapo pengine.
kwa
Kwamba tunaweza tukaenda kwa wadai fidia ya Ujerumani kwamba kwa haya yote ambayo wametufanyia.
of course ni haki yetu. Tunaweza tukaenda tukawadai fidia kwa waliotufanyia, na ni haki yetu kabisa, na popote tukaenda nao duniani kwenye mahakama hawana namna ya kukimbia, kwa sababu historia ndivyo jinsi ilivyo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sema kwa sababu kuta Tanzania sio nchi ya kidiplomasia, sijajua tunaishi nao vipi, kwa sababu mimi siko ndani ya serikali. Na vitu kama hivi sio vitu ambavyo vinakuja kwenye public ya watu kwamba tumefanya hivi na hivi. Inawezekana serikali kuna namna wamejua kwamba namna ya kuwakamata, tunawakamata wapi ili watulipe fidia, kwa sababu kuna vitu vingine ukianza kuelezea Tanzania kila mtu atadai pesa yake. Na mimi pesa yangu, na mimi pesa yangu. Lakini pengine hata kama ni vya kimaendeleo inawezekana kuna vitu wanafanya, lakini ni uhalisia ambao tunazungumza ambao upo. So Tanzania ni nchi moja kubwa sana. Kama tutaacha urasimu kwenye mambo mengi sana, basi tuna uwezo wa kufika sehemu ambayo haijawahi kufika watu wengine. Pamoja na kuona mbwembwe zote wa Nigeria. Nigeria alikuwa anapigana jimbo la Biafra. Mzee Nyerere akaenda akasuluhisha, ndio ikapelekwa Biafra Kinondoni pale. Jina kama kumbukumbu tu.
Kama kumbukumbu. Sawa, tupe neno moja bwana kwa wale wote ambao wanakutizama, lakini pia mashabiki ambao walikuwa wanakutizama kutoka kitambo hicho kwenye ngoma zako zile ambazo zimehiti sana.
Mimi kikubwa ambacho napenda kuambia ni kwamba najua wengine wamenimisi sana, wanaona jamaa mbona yupo kimya, hawajui yale ambayo wanapitia. Mimi ni msanii na mimi ni mwanadamu, nimezaliwa pia hospitali kama wao. Ni kipaji tu nilicho nacho ndio kinatutenganisha, na wengine pia wana vipaji vyao vya kutengeneza magari, mimi ambayo siwezi. So kuna wakati nipitia tu wakati mgumu sana kutokana na mke wangu kuwa anaumwa.
Na kwa hiyo niliweza kupambana kuweza kumsave na maisha yake, kwa sababu ndio binadamu jinsi ulivyo. Mimi siangalii mali, naangalia utu. Fedha ni kitu cha kutafuta, lakini roho ni kitu ambacho ni kigumu sana kuweza kutafuta popote pale. Maana uhai wa mtu ni muhimu. Kwa hiyo niliweza kumsaidia. So kwa sasa hivi najaribu kutafuta njia ya kuweza kuleta kile ambacho nimekiandaa pamoja na misukosuko yote nilikuwa.